Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther John.
Ndio.
Natoka Kayenze.
Kaenzi iko wapi?
Kayenze iko unavuka barabara ya airport.
Huko mbele.
Ndiyo.
Haya, twende.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa mazuri aliyonitendea.
Ndio.
Safari yangu ilikuwa ndefu. Nilipata matatizo katika ndoa na nilikuwa katika umri mdogo, lakini Mungu alisimama pamoja na mimi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nakuja mjini kutafuta kazi. Nikawasiliana na rafiki yangu anafanya kazi ya Nox Hotel. Nikamwambia nakuja kwako, uko wapi tuonane? Akaniambia mimi niko kazini, kwa hiyo nisubiri. Lakini hapa uwanja wa Furahisha kuna mhubiri anakuja, Elibariki Sumbe. Vipi unaweza ukafika ukaendelea na huduma, alafu tutaonana baadaye. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Ngoja nifike nijumuike pamoja.
Ukaja hapa.
Ndio.
Haya.
Nilipofika nilikuwa na tatizo lakini nilikuwa sijui inatokana na nini. Nilikuwa nasikia mwili unawaka moto baada ya kupata tatizo la ndoa. Yaani mwili unawaka moto mpaka kwenye tumbo, hamu ya kula inakosa, nasikia moyo unajaa kama kutapika kitu lakini sitapiki.
Haya.
Baada ya kufika hapa niliomba, tukaimba sifa na kuabudu.
Sawa.
Baadaye baba akasema, achieni mioyo, utukufu wa Bwana unashuka. Niliona anga inapasuka, wakati naiangalia nikadondoka chini.
Ndio.
Nilivyodondoka chini, meno yaligandamana na mwili nikasikia kama nimepigwa shoti ya umeme.
Meno yakagandamana.
Ndiyo. Nilihangaika kwa muda mrefu mpaka ile mahubiri yanaisha, sina fahamu. Baadaye nikawa nimejifahamu, nikaenda nyumbani. Nikamshuhudia ndugu yangu, nikamwambia mimi nimeanguka leo lakini sijajua ni nini. Akasema utakuwa umekombolewa. Nikamwambia yawezekana. Namuamini Mungu atakuwa ameniponya.
Oh.
Kuanzia leo jamani, sikusikia hilo tatizo mpaka jana. Na nilipata kazi, ndio maana niko Kayenze, maana nilikuwa nakaa Nyegezi. Mume wangu sasa hivi anasema, Esther anasema Mungu amemuokoa. Eti anakula kwa mrija amenenepa. Nilikuwa kama mzee. Ni kweli, nimerudi binti na nimenenepa na naoshwa. Na utakaso
Mpe Yesu makofi wewe.
ameniona.
Kwa hiyo tatizo ambalo ulikuwa hujijui sasa umelijua.
Kazini wanasema, mbona wewe ulikuwa kama mzee? Kumbe ni piskali hivi. Nawaambia ni Yesu tu. Mungu ananipenda. Sasa hivi mume wangu
Taratibu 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 taratibu. Bwana wewe ulikuwa mzee sasa ni pisi nini?
ni piskali wananiambia. Nilienda kweli kama mzee, nilikuwa nimeisha jamani. Lakini sasa hivi wananiita piskali.
Piskali.
Nilikuwa nimechoka, nilikuwa sina tumaini.
Fafanua taratibu basi dada. Piskali ni nini?
Piskali ni mtu ambaye ana muonekano mzuri, anapendeza machoni kwa watu.
Oh.
Kwa kweli Yesu ni mzuri. Sasa hivi nakula mboga 7.
Yesu ni mzuri baba.
Najidai na watoto wangu, ameniachia watoto wawili.
Oh.
Lakini Mungu ni mume wa wajane. Yesu ni jibu jamani. Nawaambieni mtumainieni Mungu.
Yesu ni jibu jamani.
Muwe waaminifu.
Wow.
Mtaona muujiza wa Mungu unavyotenda kazi. Leo mume wangu anahangaika kwa ajili yangu.
Amen.
Mimi nilihangaika kwa ajili yake, alikuwa haoni. Lakini sasa hivi anahangaika kwa ajili yangu na ninamtesa na mimi. Sema Mungu ndio aliniita kwa jina lake na mimi nikampokea. Yeye ndo atakayejibu.
Sasa Esther, sasa Esther taratibu.
Nimemwambia. Abe.
Sasa kipindi unasema Bwana alikuwa anakutesa unahangaika ajili yake akujali.
Ndio.
Sasa ndio.
Nimepata kazi, anaongea tena kuhusu watoto.
Sasa anakubembeleza.
Na mimi namtesa. Mungu ndo atakayempa jibu.
Ni Esther atampa jibu. Sasa sio Mungu. Sasa sikiliza. Si unajua wewe ulisema kwamba hata ulijua ulikuwa hujui nini kinakutesa.
Ndio, nilikuwa sijui, lakini nilikuwa nasikia
Ulikuwa hujui. Lakini Mungu alipokufungua ndio kajua kumbe ilikuwa na matatizo.
na baba yangu alijisema wenyewe. Maana walianza kumwambia, unakaa wewe wa nini? Nikasema huu ni moto wa Yesu ndio unawachoma. Na lazima utawatesa tu.
Hebu taratibu. Maana hizi message zako nazipeleka peleka hizi. Sasa bwana wako ameanza kukutafuta.
Sasa hivi ananitafuta hadi usiku wa manane.
Sasa hapo hapo unaenda kwenye kituo.
Ndio.
Anakutafuta mpaka usiku wa manane.
Ndio.
Sasa anamtafuta mke wake jamani aliyempenda. Si umepata naye watoto. Sasa na Yesu anasema usamee, utamsamehe?
Ndio, nimeshamsamehe. Ndio maana napokea simu zake.
Umeshamsamehe. Ndio maana unapokea.
Ndio, sasa hivi napokea.
Mwambiaje mjini huku muongee vizuri, mrudi nyumbani.
Aje kwa Bwana maana kumenoga.
Mpe Yesu makofi wewe. Sawa, watu walikuwa wamefungwa haya wasingeongea, lakini sasa wamekuwa huru. Unasikia hata utu wa mtu na maana yake anamwambia njoo kwanza kwa Yesu kumenoga, Alafu ndio ufuate mke wako taratibu. Mpe Yesu makofi. Asante mama kwa kuwa umemsamehe na mume wako.